Tukifululiza hadi kaunti ya Mombasa, baadhi ya viongozi Mombasa wamekerwa na uamuzi wa serikali kuu kutoidhinisha ombi la serikali ya Mombasa kutaka kutoza ada za mashehena yanayoingizwa kupitia bandari ya Mombasa kama njia mojawapo za kuiletea kaunti mapato kutokana na suhula zilizopo.
Bandari ya Mombasa ni mojawapo ya vitega uchumi vikuu vya nchi na hasa serikali kuu. Serikali ya kaunti ya Mombasa ilikuwa imeomba idhini ya kutoza ada fulani katika huduma za bandari ili kuongeza mapato yake. Hata hivyo, sasa mwanasheria mkuu Justin Muturi amemwandikia Gavana Abdulswamad Nassir na Wizara ya Uchukuzi nchini kusema kwamba kaunti haina mamlaka ya kukusanya kodi au ada kwa mashehena yanayoingizwa nchini. Muturi anasema kuidhinishwa kwa ombi hilo kutakinzana na sera za kitaifa kuhusu rasilimali za umma, mbali na kutatiza usafirishaji bidhaa, huduma au mtaji. Muturi amezingatia ibara ya 209 kifungu 1 cha katiba.
Tukiangalia katiba katika schedule part 2, schedule 5 paragraph 5C inasema kwamba ferry na harbors is a devolved function except ile wanaita regulations za ku maintain international waters na mambo kama hayo. Both Mombasa na Lamu wanastahili kupata kipato fulani kutokana na mapato ambayo yanakuja hapa directly ya bandari.
Hizi poti ndio rasilimali zetu sisi hapa Pwani. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kuna kiwango fulani cha port ambacho kitapeanwa kwa zile kaunti husika.
Aidha, viongozi hao wa Pwani sasa wanashinikiza serikali kurudisha makao makuu ya mradi wa Lapsset kaunti ya Lamu kwa manufaa ya wakazi.
Serikali itengeneze bodi ya Lamu Port iwe itajisimamia na ihusishe ile Lapsset corridor yote. Ukiangalia kama saa hizi utakuta kwamba headquarter iko Nairobi. Inafanya nini headquarter na kuna Lapsset House pale center?
Serikali ya kaunti ya Mombasa ilipania kujichumia shilingi bilioni 3.2 kutokana na ada walizotaka kutoza katika bandari ya Mombasa. Wiki mbili zilizopita, Rais William Ruto aliagiza kuundwa kwa timu ya kujadili uianishaji wa suala la ukusanyaji wa ada bandarini.